Na hata wazazi wangu mimi hawakuwa na hofu na wakushtuka, kwa sababu mimi tayari ni mtu mzima na maamuzi.
Yeah.
Yeah. Mimi nataka kusema hata dini wazazi wetu, ujue kuna neno moja kabla sijaendelea hapo. Nataka niongee kwanza, utoto ujue ni adhabu sana, alafu utoto ni amri. Kwa sababu mtoto anaweza kwambia kaoge wakati hataki kuoga, ataoga tu lazima.
Sure.
Unajua hata sisi madini tumepewa na wazazi wetu kilazima. Kwa nini nilikuwa nataka kuwa Mkristo au Muislamu?
Sure.
Yeah, that's true.
Baba mimi sitaki dini. Lakini tumetupa, tumezaliwa na dini. Wewe Mkristo Muislamu?
Kristo.
Tena wanakuforce uende kanisani.
Mama yako wamekubatiza kinguvu hapo.
Umerithi, si ndio?
Lakini inawezekana wewe imani yako sio Mkristo wewe.
Yeah, that's true. Kwa sababu hata utu uzimani watu bado wanafosiwa kwenda.
So MASELE, wewe umekuwa sasa kwenye dini gani?
Kwa hiyo sasa mimi nimekuwa kwa dini ya Kikristo.
Oh yeah?
Nimeoa Kikristo, ndoa yangu nimeoa 2017. Kuna jambo likatokea kidogo tu hapo kwa mwenzangu ambaye nimezaa naye watoto wawili, ambaye mmoja anaitwa Bravo, mwingine anaitwa Brightness. Kwa hiyo yuko nao na nimemwachia nyumba pale kwa ajili ya kuishi na watoto ambapo Bukoba. Kwa hiyo baada ya kwenda hivyo nikahitaji kuishi na mtu, lakini sikutaka kuishi na mtu kimapenzi tu bila ndoa.
Okay. Bila ndoa.
Kwa hiyo nikaja nikakutana na huyu mwenzangu ambaye anaitwa Moza, huyu ni Mwarabu.
Oh yeah?
Kwa hiyo ndo nikamuoa huyo.
Kona balance mizani.
Kwa hiyo umebadilisha dini.
Nimebadilisha dini.
Moza kamshika MASELE.
Sasa nataka nimuoe.
Babu, wewe bana. Babu au mjamsikia?
Usiniambie. Na story kuhusiana na Moza nimezipata ya kwamba Moza mashallah, alhamdulillah, kajipata mzigo anao ukakushawishi bana shehe uende.
Hapana.
Yaani kwamba sio kweli, yaani kwamba alifuata hela MASELE.
Hapana.
Santani.
Hakuna. Kwa watu wanahisi hivyo, lakini ukweli ni mapenzi tu, tumependana.
Ukweli.
Alafu ni mwanamke ambaye kwanza namheshimu. Anaamini katika mfumo mzuri. Nahisi kwamba hata Mungu angenipa mapema yeye, ningekuwa niko mbali sana. Kwa sababu katika maisha ambayo mimi nimeishi, sija kuishi katika maisha ya utulivu na mke wangu. Ndio maana naweza kusema siku nyingine kama mnataka kuoa kwanza mnabidi mje kwa watu waliooa muangalie demo. Sio unakurupuka unaonyesha kwa demo. Mtembelee mwenzio mwenye mke kwanza, angalia wanaishi vipi ili ujue kwamba ndoa inakuwa vipi. Kwa hiyo kuna maisha niliishi ambayo sikutulia. Alafu na isitoshe ni mtu mzima mwenzangu kwamba anaelewa na yeye mambo mengi anajua kishapita. Kwa hiyo tumetulia tunaelewa.
Sio sugar mami, yani watu wanavyosema.
Yule ni mke wangu jamani.
Jamani, semeni mashallah.
Mashallah. Mashallah. Ila.